To my channel, my people. Thank you so much for the love, and thank you, thank you so much, guys, for always coming back to support me, guys. Yani guys, me, I don't take anything for granted kutoka kwenyu, my people, and that's why by the I always appreciate you kwa comment section, because guys, that's the only way naeza wa appreciate, that's the only way naeza waonyesha like na appreciate by the kila kitu. Every mtu mwenye ana take time yake ku comment down below, like nasikianga tu like, yani that's the only way by then naeza tu wa appreciate, unaona? So na tena kuwaonyesha like napenda by the kuinteract na nyinyi, napenda tu tukichat hapo kwa nini, hapo kwa comment section. Kama most of you mnaonanga hata ukiniuliza maswali kama mara mbili, like lazima tu nikuja hapo ni comment, hata kama comments ni mingi aje. Imagine naonanga tu ni vizuri tu ni appreciate, because guys, yani hamjui kenye mnamaanisha by the kwa maisha yangu. You really really mean a lot, by the way, a lot kabisa. Okay, so guys, where okay, before hata niendelee, by the kuna this kuna my loyal fan by the alimenitengenezea intro. I think before hii video ianze nitaweka hiyo intro hapo, mniambie iko aje. Imagine for free. Yani you people, sitaki kucheka sahi cause nitacough. Mnasikia vile homa imenileta mbio. Aki for free, imagine. Aliniemail akaniambia aje, "Hey Riungu, aki yenyewe nimependa bidii yako, napenda content zako like kabisa kabisa, naweza kusupport aje?" Akaniambia wacha nikutengeneze intro alafu nitumie namba yenye naweza kutumia nayo hiyo intro. Imagine, just for free, guys. Anaitwa DJ O Junior. Nitaweka nini yake hapo, please tu, please please, kama tu unapenda content zangu na kama tu unapenda tu like kusupport Riungu kabisa, please enda tu kwa channel yake, subscribe and even leave a comment there, mwambie umetumwa na Riungu. Aki tu kina Kelvin Sheshe, kina Beyond Limits, kina Tina, kina mko wengi by the way, kina Brother Doggy, mko wengi, mko wengi, lakini mnajua, mnaona kuna wenye nimeshika na nini, kuna Udeman, yani tu kina Brenda, kina Pamela, unaona David Maina, Pamela Nyandiga, Salmon Oriaro, Joseph Ndiku, Isaiah Bulembo, Miriam Nyawera, Victoria Mima, Pesh. Aki tu please. Yani tu endeni tu kwa channel ya huyo chali, aki tu msubscribe tu, mwambieni tu nimewatuma. Like mko wengi by the way, mko wengi sana. Kina Laura Hero, kina Laura Lereo. We, majina zenu ni ngumu. Beyond Limit, Charles anaitwa Charles Kenye, wow. Joyce Osumba, Catherine Nduati, Monica Omolo, Pamela Nyandiga, Jacqueline Palagio, hey guys, Nelisa, my sister from Meru, Miriam Jacob. Yeah, this leader have been supporting me by the for the longest time. Thank you so much, Miriam Jacob, Tita Kiprop, please, Akitu and Otieno, yeah, Irene Wanjiru, thank you so much, Irene. Susan Muraguri, thank you so much, Susan. Yani leo nimeamua tu yani aki niwape hiyo nini, niwape shout out by the way. Alolis Sindika, thank you so much. Wengine mmeweka nini hiyo, Brenda Shivanzi, thank you so much, Brenda. Brother Dagi, thank you so much. By the way, Brother Dagi pia akona, Brother Dagi, I think ni Dagi, si ndio? Akona channel, please pia go there, subscribe pia kwa channel yake please. Na kama by the Winnie Njeri, thank you so much, Winnie. Aki mko so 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 many. Hata kama sijataja jina yako, aki tu just feel appreciated guys, okay? And then the huyu mwenye alinitengenezea intro, please, DJ O Junior, DJ O Junior, thank you, thank you so much by the aki me, yani I don't take for granted anything by the way, kabisa kabisa.
Asante sana. I think umekuwa by the way, ni kitambo, I think one month now. I think amekuwa akijiuliza, ah, kwani Riungu hakupenda intro yangu kwa nini, mbona haiwekangi? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sijazoea kuweka intro, kitu ya kwanza. And then nikiedit video huanga na sahau. So hata ni Habi alinikumbusha juzi akaniambia, "Hey, Junior ataona ni kama hukupenda hiyo intro yake na si poa, na alikutengenezea tu, imagine aki for free." Yani for free. Wa hiyo la ilifanya hadi nikalia, I was so emotional, but hata sitaki kuongelelea sana cause nitaanza tu kunini ku sitaki. So guys, yes, asante sana DJ, thank you so much by the way, yani tu asante tu, thank you too so much. Just feel appreciated, sawa? You feel too like I'm back.
Appreciated.
Unajua mi niliwaambia mi hufanya video by the according na maswali zenu na according na vitu zenye mnataka kujua zaidi. So mliniulizaje na ni kazi ngumu, ni kazi gani ngumu sana Marekani? And then mwingine akaniuliza, is it a must ufanye kazi mbili Marekani? So I'm here guys kuwajibu. So kazi yenye ni ngumu by the Marekani, kuna hii kazi ya unajua, okay, niliwaambia gas station ni poa, ni poa sana by the cause ya tips and all that, but again hiyo kazi guys ni very very risk, yani ni very risk. Kitu ya kwanza, hiyo job by the kama ni winter, kazi yote yenye unafanyia nje Marekani ni ngumu kwa sababu ya weather. Kazi yoyote yenye unafanyia nje, like hauko kwa nyumba ndani, inakuanga ngumu kwa sababu ya weather. Because niliwaambia hapa winter ikinyesha guys, yani baridi, in fact by the kama this year hatujapata baridi, yani hakujakuwa na baridi. Kuna time baridi yani baridi inaingia guys, unapata ngozi yako inakaa hivi, yani inakaa black, imechomwa na baridi. Na saa hiyo hata hujakaa sana kwa nini, hujakaa sana kwa nje, yani tu ni kidogo tu, but yani upepo na hadi unaanza kucrack crack huku kwa uso. Mi kwanza mimi before nizoe nilikuwa na crack sana huku, alafu hata hakuna mafuta nilikuwa napaka by the ina nini ina yani inaacha ngozi yangu ikiwa soft. Nilijaribu Vaseline, nikajaribu, Habi akaniambia lazima uzoee, ukizoea itakuwa tu sawa. So gas station guys, kufanya kwa gas station ni kazi ingine, yani ni poa na ni ngumu na tena ni risk, especially ukifanya overnight. Ukifanya okay, ni kwa nini ni ngumu? Kwa sababu tuseme kama tuseme kuna snow, hakuna snow, kuna baridi, hakuna baridi, uko supposed to kukaa hapo nje, uko supposed to kukaa nje. Na tuseme kama ni kubusy kabisa kabisa, okay, kuna kanini, kuna I don't know nitawaambia aje, kuna sijui ni kanyumba ama kanakaa aje, kuna tunini tunakuanga hapo wanakaa hapo wakingojea customer kama hakuna customers unaweza enda hapo ukaekae chini. But wacha nikuambie, especially hizi gas station kubwa kama hapa kuna Speedway, kuna Wawa, kuna Sunoco, kuna yani to mention them ni mingi. So hizo zinakaanga busy, yani very busy, hata kupata umekaa chini but inakuanga ni ngumu sana. So tuseme umekaa kwa winter hiyo time yote, imagine haki he, yani yai hata sijui niwaambie aje, I swear. Hey, imagine uko kwa baridi, baridi inakupiga mpaka hata unashindwa ufanye aje, na unajua manager ako huko anakuangalia kama unafanya kazi. Hakuna mahali utanini, hakuna time ya kupumzika. Alafu tuseme kuna hiyo nini ya kuweka mafuta. By the way, hiyo kitu inakuanga mzito sana. Wenye wamefanya kwa gas station they can testify. Hiyo nini ya kubeba hivi kuwekea watu mafuta, unatoka hapo unaweka kwa hii gari, unaweka kwa hii gari. Yaani hiyo nini inakuanga very heavy, ni mzito kabisa. So unapatanga kama mi by then nikikuja hapa nilipatanga, niliwaambianga Habi alikuwa anafanya kwa gas station. I swear nilikuwa naenda hapo, yani nilikuwa namhurumia, namuuliza sasa si utafute job ingine, ananiambia hapana, nataka tu at least nikae hapa. Juu niliwaambianga by the more unakaa kwa kampuni the more benefit zako zinakuwa mingi. So ukiquit hiyo job ukienda kwa kampuni ingine unapata sasa utaanza tena from start, unaona? So kama umekaa kwa kampuni unasema hapana, nikitoka hapa nita lose Some benefits, unaona, nita lose benefit, so wacha tu nivumilie nikae hapa. So akaniambia yeye atakaa hapo mpaka amalize nursing, cause by then ndiye alikuwa anafanya nursing, alikuwa nursing school. Haki yani, lakini yenyewe tumepitia na hubby, I swear. Hey, guys, tumepitia yani yani tumepitia, by the way, tumepitia a lot, vitu mob mob tu sana. So nilikuwa naenda hapo napata anaekea watu mafuta. Of course alikuwa anatoka na tips, but he, alikuwa anakuja home kama amechoka, yani amechoka kabisa. Yani nampikia chai na mnini na but yani anakaa kama 10 minutes before mwili irudi normal, before yani hata skin isikie sasa ni kama inaweza ikashika kajoto kidogo, unaona? Yani alikuwa anateseka, guys. And by the way, acheni tu niwaambie haki. Unaona sisi madem tunakujanga na K1 visa. K1 visa inakuanga ni story ya tuseme ni bibi yako ama ni bwana yako anakuwekea tu papers, unakuja hapa Marekani. And then unapata mtu umekuja umepata bwanako ameng'ang'ana ama maybe bibi yako, because pia kuna mademu wanaletanga machali zao huku. Unapata huyu mtu ameng'ang'ana mpaka yani amekuleta hapa, alafu wewe umepata green card, umefika mahali sasa umeona unaweza jifanyia kazi, unaweza ukadrive, unaweza ukafanya nini, then unaacha huyo mtu unaendea mzungu, maybe unaendea mtu mwingine yaki. Yani I swear guys, acheni tu ni kama yenyewe uko na hiyo plan, kama wewe kuna bwanako baadhi anataka kukuleta hapa or maybe bibi yako anataka na uko na another akili ingine like, oh, mi nikifika huko mi siwezi kaa na huyo, mi nikifika huko natafuta mzungu. Na let me tell you something, by the way, Where hey. Mimi vile nilifika hapa, by the nilimwambia nilikuwa naenda huko, sometimes nampelekea lunch habia kifa, yani nililia, by the way, I cried na nikamwambia we sasa ndiye akaniambia acha nikwambie, hii ndio kazi nimekuwa nikifanya, nikikutumia pesa yako na mtoto na nikasave do ya kukuwekea hizo papers kukuja hapa juu by the K1 visa inakulanga pesa. That's what most watu wengi hawajui, inakulanga do. Kwanza sisi sasa mpaka DNA ya mtoto mpaka nini, yani tu ilimcostingi, by the way, ilimcostingi mpaka akachukua hadi deni. So okay, nilikuwa tu nataka tu kuwapea tu tutakuja kukaa chini na yeye by the way tuambie kwenye tumetoka. Yani si rahisi, by the way, si rahisi. So nimewambia gas station. Alafu kitu ingine gas station guys, ukifanya usiku, unaona hawa watu weusi, tuseme Black America sana sana, by the way, hao mi ndio naonanga wakiwa kwa hizi visanga sana za kulipua risasi, kupigana marisasi. Those people guys, mtu anaweza kuja hapo a pull over gari, umwekee mafuta by the na hatalipa, atoke hapo akiendanga, na ukijaribu kumuuliza swali hadi utapata amekulipua. Kuna watu wengi by the way wameuliwa kwa gas station. Hata ukitaka unaweza angalia kwa news za Marekani, unaweza ukaangalia angalia watu wenye by the way wameuliwa kwa gas station. Like mtu anakuja anakuattack tu. Kuna utu tu store bado tunakuanga ndani ya gas station, wanauza maybe Red Bulls, hizo snacks nini. Especially usiku, unajua gas station ifungangwi. Si mnajua hivyo, ina operating 24/7. So unapata mtu amekuja ana nini, anakushikia gun, umpatie hiyo pesa yenye iko hapo. Umpatie hiyo pesa yenye iko hapo. Ama maybe hapo nje akwambie umpe hiyo pesa. Unajua sasa ukipewa tip maybe unaekanga kwa mfuko. And I think hata Kenya hizo vitu ziko sana by the way. Gas station inakuanga very risk. Yaani inakuanga tu very risk guys. Ni very risk. Unaona? Alafu wacha tuseme kama by the way kuna West Africa aliuliangwa haki kwa gas station by the way, na ilikuwa first job yake. Yaani kuna watu tu lakini yani mpaka unakaa unashindwa kai. Yaani Mungu amembariki, amemfungulia njia, amekuja hapa but amepatana tena na ajali kama hiyo, imagine. Unashindwa hey. Saa zingine unashukuru Mungu.
Unashukuru tu Mungu. So yeah, watu wengi huliwa kwa gas station. Alafu tuseme kama ni summer. Hey, sasa wachana na winter. Wacha summer ingie. Niliwaambia hapa, yani joto inakaanga ni kama umewekwa kwa nyungu. Haki unawapatanga hapo. Na ndio maana wanapeangwa tips mob. Unapata mtu amesweat. Yani kama habi yangu wenyewe. Acha tu. Nakumbuka alikuwa anaweka nini? Alikuwa anaweka nguo kwa freezer. By then ningetaka tu awaambie story yake I swear. Ni vile sasa yeye si mlisikia hata ile siku akisema yeye na kamera waenda na yeye na kamera waenda nangi. Maybe tu face gas station ni very risk, but Mungu wanga tu anatusaidia.
Nilimwambia gas station.
By the Marekani, acheni niwaambie watu survive kimungu Mungu. Yaani ki God God. Hapa lazima ukae na Mungu wako karibu. Hivyo ndivyo inakuwa sasa. Alafu kuna pia kazi ya warehouse. Kazi ya warehouse ni huko kwenye tuseme kama ni kampuni wanatengenezeanga vitu. Huko baadhi wanalipanga pesa mingi, but yani ui. Hey, hey. Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya nini? Kuna yule rafiki yangu nilionyeshanga huko ile mtaa tunaendanga, kuna one of my friend nilionyeshanga. Huyo alikuwa anafanya kwa nini ilikuwa inajiita Target. Hey, aliniambia Kendi huko hapana. Aliniambia haki hapana haki. Hiyo kupanga unajua ni hiyo sasa mnapanga vitu. Wacha tuseme sasa ni place kama Amazon, for example kama Amazon. Unaona hizo box zenye mnaleta. Yaani tuseme mtu ameorder kitu, ameorder mafuta, ameorder nywele, ameorder to anything. Ni nyinyi mnakuwa mkifunga hizo vitu, alafu tena kuziweka hizo nini hizo kuziweka hizo inaitwa aje? Kuna hizo stickers zenye zinakuanga kwa hizo vitu zenye unabuy kama ni lotion, yani unaandika, yani tu hizo stickers hizo kuweka hizo. Na unajua sasa tuseme kama warehouse, huyo dem alikuwa ananiambia supervisor anaenda unyo kwa, na unyo kwa wewe. Yani tuseme ukiinama hivi, unajua sasa kuna ile mashine inakujanga ikipitisha vitu ni mbio mbio. Ni mbio mbio. Kuna ile mashine ya kujanga ikileta vitu mkistiki, inaleta mnastiki, mnaleta inastiki. Yani utakaa umebedi hivi even for 1 hour. Na tuseme kama unafanya kazi 9 hours, kwa hapa by the jobs nyingi watu hufanya 9 hours, 8 hours. Unaona? Unapata umeinama hivyo hata for 3 hours na utainuka. Ukijaribu kuinuka, supervisor ako hapo unyo unyo na wewe. Yani masaa, yani pesa, lazima ufanyie kazi pesa yako. Ukifanya kazi kwa store, by this store yoyote, hiyo kazi inakuanga ngumu sana. Si niliwaambia tulikuwa nafanya Walmart, vile maisha ilikuwa ngumu huko. So unapata ukifanya kwa warehouse, and you know sasa we Africans we work a lot. Na tena wacha hivyo, hapa Marekani niliwaambia lazima u hard work. Na by the hata si Marekani peke yake, hata uende, yani in short tuseme, unaona hizi Asian countries, hata uende Canada, uende Europe, uende Germany, people are hard working there. Wanafanya kazi kabisa because maybe unataka uinvest, unataka ufanye ni, so we work a lot. And another thing, sisi especially Kenyans, especially West Africans, tunapenda mashindano. Yaani ile competition yenye hata haina maana. Na sometimes nilikuja kujua kwanza watu hudanganya watu wengine. Unapata mtu anakwambia, mimi napandisha ghorofa Nairobi, na huyo mtu hata hana kitu. Anataka na wewe sasa ujipee pressure. Ujipee pressure, na mimi nataka kufanya hivi, na mimi nataka. Yaani unafanya kazi mpaka karibu uanguke, karibu ukikaa hivi uanguke. Kama mwingine sasa, kama mwingine hapa walikuwa wanafanya na habi, yeye ni CNA, sijui kama nimwambie hiyo kitu. Yaani alienda akakaa kwa gari, alienda akachukua break yake, akaenda akakaa kwa gari. Wakashindwa aje, mbona huyu mtu hajarudi, kwenda kuangalia na kuambia alizima. Yaani amezima tu kama amekaa tu hivi. Huyu jamaa, I think kuna one of my videos nilimention alinunua BMW ikalipukia hapa kwa parking lot. Hizo gari za auctioneers. Huyo sasa the same guy. Imagine alienda akakaa hivi akazima. Kupelekwa Osichu by the ni rafiki ya Habi. Alikuanga ni rafiki ya Habi cause wanafanya place moja, ni West Africa. Kwenda kunini ati ni brain imenini, ni brain imeripuka. Yaani unapata tuna overthink, tuna overwork. Unaelewa? Yaani okay, ni vizuri ukae na kazi mbili, but sasa usifanye extra hours. Hata kama ni hiyo 40 hours, fanya hiyo 40 hours, 40 hours, rudi home hata pumzika.
Unaona, unajua hubby pia anapenda kuhard work sana, especially saa hii mi yenye sifanyi kazi. But nikiona amepitisha kuna masaa yenye namwambianga babe, enye ikifika hapa please tu rudi home upumzike. Unaona hivyo nampimianga masaa by the cause mi namwambianga mi sitaki kusikia umeanguka huko. Unaona sasa kama una mtu mwenye lakini unajua kitu ingine, acheni niwaambie guys, Marekani iko very lonely. So kama watu wengine cause hawataki kukaa lonely, hataki kukaa kwa nyumba pekee. Yani hakuna huku, hakuna raha by the way. Hakuna raha, unaona? Na the moment umetoka hivyo umetumia hata dola, tuseme hata umetumia $20. Hiyo $20 ujue imetoka kwa salary yako. Na hiyo vile imetoka ikiendanga. Si kama hapo Kenya unaweza enda hata ukope unga ama hapa hakuna mtu wa kukopa. Unaona sasa? Yani tuna overwork sana, I swear. Yani tu Hata juzi niliona nasi mwingine kwa news alikuwa imagine alikuwa amelala kwa nini, kwa traffic lights. Ako kwa gari but amelala kwa traffic lights hivi. Sasa unaweza imagine kama ni highway sasa alikuwa amelala. Huyo sasa that's it. Maisha yake imeenda tu hivyo. Unaona? So kazi kama hizo kwa store unapata mtu ana hard work, mpaka mtu anazima. Mpaka anazima kama anafanya kazi. Yeah, so guys mmesikia. Kwa warehouse walikuwa wanapewa 15 minutes break. 15 minutes break. Imagine unafanya 8 hours na umepatiwa 15 minutes break peke yake the whole day. Alafu pia kuna time maybe I think 30 minutes lunch. Unaona? Na hiyo una clock out. Hawakupei pesa ya bure, una clock out unaenda kama ni nini break ya. Ina depend tu na kampuni tu. Kama Walmart tulikuwa tuna clock out. Unaona? Ina depend na kampuni. Alafu pia tena kazi ya store kama hiyo ya Walmart guys, niliwaambia nilikuwa nakuja kwa nyumba hata siwezi inua mtoto wangu hivi. Because the moment umeingia tu hivi kwa floor kupack hizo vitu, supervisor ako hapo unyo unyo na wewe. Tuseme kuna hiyo nini inaitwa pala, hiyo ya kuvuruta nini, kuvuruta maji, tuseme maji, hizo maziwa za vibuyu, alafu hizo tu liquid, sema majuice nini, hizo liquids. Guys, yani oh my god. Kwanza kuna siku nilivuruta, by the way kuna picha nimepika kama nimevuruta, nilipiga by the way, yani kuweka tu memory, na hiyo picha sijui ilienda wapi yake. Nimeitafuta, ningewawekea hapa. He. Yani imepita mpaka imepanda juu mpaka imekupita mpaka ulikuwa unaona ni kama itakuangukia hivi. Unaona? Ni kama itakuangukia. Hiyo kitu inakaa kama mkokoteni but ni kubwa, alafu huku chini imewekwa tumbao twingine hapo. So ukivuruta by the uanga tu ina move very smooth. But we he. Mimi nilikuwa nafika kwa nyumba hii, unaona hii mkono sasa ndo nilikuwa natumia sana kuvuruta mpaka saa hii by the way nasikianga uchungu. Alafu kitu ingine, unajua sasa kama Walmart ama kwa store yoyote ile, aki sisi watu weusi huko tulikuwa wangapi? Tulikuwa wanne peke yake, tulikuwa wanne. Mnigeria mmoja na mimi, alafu kuna demu mwingine pia alikuwa ametoka Kenya, alafu tena na Black American. So imagine mi shift yangu ilikuwa inaanza saa 11 asubuhi. That hiyo 5 unaona ile friji kubwa ile yenye kuna friji kubwa baadhi yenye inatoshana kama hao huko kwenye wanaweka. Kwanza sisi, mi nilikuwa nafanya super center hii yenye iko hapa, yaani wanaweka ice cream, wanaweka nyama, wanaweka matunda zisiharibike, anything that ifai kuharibika, unaona wanaiwekanga huko. Let me tell you. Unaingizwa kwa hiyo nini, kwa hiyo fridge kwenda kuna nini, walikuwa wanasema ni kuscan bins, kuziweka price, kutoa zenye zimeharibika uweke kando. Yaani wacha nikwambie, mimi nilishikanga by the na nilitokanga huko by the juu ya baridi. Baridi. Alafu tena walikuwa wanapenda kutuweka huko tu sisi watu weusi. Kwanza huyo nini Black American ndiye alikuwa anatuambia msikubali, msikubali na msikubali. Tukakuja sasa tukakaa vichwa ngumu sasa. Manager akituambia tuende tunasema hatuendi. Tunasema hatuendi, tukakaa vichwa ngumu kabisa. Tukasema sasa lazima kukae na duties. Kama ni mimi leo mwingine huko. Imagine tulikuanga, mi unajua nilikuwa nafanya kwa groceries. Yetu group yetu ilikuwa inaitwa Cap 1. Juu huko wanakuanga na Cap 1, Cap 2, Cap 3 hivyo. Depending na ile section wewe umewekwa.
Unaona? So unapata sisi by the way tulikuanga 21 of us. Yeah, so sisi imagine sisi wanne ndio ulikuwa unapata tumewekwa kwa hiyo place ya baridi. Alafu hata kupanga vitu unapata tumewekwa ile place iko na vitu mzito mzito, kama ni liquid nini, sisi ndio tunapewa, unaona? So unapata hiyo kazi pia ni ngumu sana ukiwa Mwafrika. Lakini kwa hao tuseme watu wazungu nini nini, wana hawaumiangi sana kwa unajua wazungu wenzao ndo wanatumanage ndio nini nini vitu kama hizo. So yeah, vitu kama hizo guys. So ni mingi by the kazi zenye ni ngumu Marekani ni mob. I think nitafanya part 2 ya hii cause hii kamera yangu imeanza kuheat. Sijui mbona ina heat, imagine. Imeanza kuheat. So guys, yeah. Nitawafanyia part 2 ya hii, alafu kuna another video bado nitawafanyia bado ya hizi bado jobs zetu. So just make sure ume subscribe, comment and even share the video guys, and thank you so much for the love. I will see you in the next video guys. Bye bye.